Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio tunakuta kanisa tukisimama kweli na tuelewe, maana anatupea kiongozi ambaye atatufundisha na kutuelekeza. Paul told Timothy, I am your teacher. I am only your father.
Amen.
Not fathers, not teachers. There is only one voice you need to hear, not voices. Mimi naweza kuwa nasikia watumishi wengi wakiongea, hata wengine space nafasi. Ni sawa kusikia cha wanasema, lakini ni kama kusikia kama vile redio unasikia, inaweza ongea. Unasikia tu chenye wanasema. Lakini kuna yule ambaye akiongea ninashughulika. Bwana Yesu apewe sifa. Because he is speaking and what he is speaking I must do. I must do for me to see what he is saying will happen and what he is saying should happen. Maana ndiye ako na mamlaka na nimempea maisha yangu. Anaponiambia enda hivi nitaenda, anaponiambia niende hivi nitaenda. Maana yeye nimekubali sauti yake ifanye nini? Iniongoze. Lakini kanisani hata unakuta Wakristo ndio wako kila mahali, hawana pastor. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mimi ndio naambianga watu, mimi si yule wa kuokota kwa njia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi si yule wa kuokota pastor, kuja nipeleke kwetu, niende tuone wazazi ama tuende tufanye hivi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi sitaki transport na sitaki tu kuwa tourist. Nitajipeleka mahali nataka.
Amen.
Hiyo tafuta mwingine. Lakini kama wewe ni mtoto wangu, anywhere you go, we go. Hata uwe na shida gani, uwe na issue gani ama hitaji gani, tutatembea.
Amen.
Because I am your father as you have accepted me.
Amen.
I can stand for you even when you are not able to stand for yourself.
Amen.
Because that is what a father does. Lakini unaniambia nitagharamika kwa ajili ya mtu ambaye si mwana wangu. Hata Yesu alisema chakula alicho nacho si cha mbwa. Kuna mwanamke Mkanaani, soma Matthew chapter 15 verse 25 to 28. He said, Lord, have mercy. My daughter has demons which are killing her. Have mercy on her. He said, I did not come. Hata alikuwa anazuiwa na wanafunzi wake wakisema huyu na yeye anatoka wapi? Kwa hivyo mkiwazuia sina shida, mna haki ya kuwazuia mkisema baraka yenu ni yenu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu Yesu alisema astahili, na akamwambia hiyo ni ya mbwa wadogo. Mbwa wadogo hawana sehemu katika baraka na uzima wao. Lakini akasema wewe ni Mkanaani, na kwa maana umesisitiza na umeamini, nitakutendea.
Amen. Amen.
Maana nilikuja kwa Wayahudi na nilete kwa Wagiriki.
Amen.
Na ndivyo tunaona alipokea hiyo baraka. Maana alimwambia hata kama mbwa hawana sehemu, hata mbwa anakulanga ile inamwagika chini, hata mimi nipate hiyo, niangukiwe tu.
Yes.
Na aliangukiwa na akaona tofauti.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata huo wimbo tumeimba mwanamke wa Msamaria alikuwa anasema mimi ni Msamaria tu.
Amen.
Watu ambao hawakuona wanahesabika na wanaweza tendewa. Na ndio Mungu anatuambia kwa wote wanaompenda na kudumu kwa kweli na kutenda mapenzi yake habagui.
Yes.
Anatenda kwa uaminifu. Hata watu wakuchukie, hata watu wachukie baraka zako, haki nakwambia wajinyonge.
Amen. Yes. Amen.
Utabarikiwa, urudiwe kubarikiwa kama hawapokei, maana anayekubariki hatasimamisha.
Amen.
His goodness and mercies overflows all the time. Na ndio mimi nasemanga Mungu wangu mimi namuonanga time zote.
Yes.
All the time. Sina blackout. Hata kama ni changamoto ina neema na naona anatenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because I have given myself fully to him. Na kumwambia Bwana mimi tuendanishe. Wengine sitaki kujua mambo zao. It's all about me and you. Mimi nataka nifanikiwe, mimi nataka baraka na mimi maisha yangu isonge. And that is what we need even when we come to the church of God.
Amen. Amen.
Unapokuja jijue wewe, nimekuja biashara yangu na Mungu wangu.
Yes.
Wengine wanaweza kuja kujifurahisha. Ama nasikia anataka wimbo ya kumsudu kama Saul. Saul alikuwa anapagawa, anataka wimbo ya Daudi, afanye nini? Mapepo tu imtoke asikie furaha. Mimi sijakuja kujifurahisha, nakuja mbele ya Mungu nikapokee. Maana anatuambia ametufanya watoto tukarithi baraka zake. Hizo anasema si za wengine.
Amen.
Kwa hivyo kama upati ulize wewe ni mwingine ama wewe ni sehemu ya hizo baraka.
Yes.
Because we need to understand God has no partiality.
Yes. Amen.
Maana watu wanasemanga, oh, wengine ndio wanabarikiwa kanisani, wengine ama wako karibu na pastor. Kwani ninapokuja kuomba hapa wiki mzima naombaanga huyo peke yake?
Naombeanga kila mtu, kama ufanikiwi shida yako, labda na mahitaji na kuitishia, hata uyapeleki mbele ya Mungu au muitishi chochote, atatenda nini? Maana mimi sijui nasumbuliwa na nini.
Ni kweli.
Naomba yale ninajua na yale nimeona na yale sijui, naambia Mungu mtendee kile anachokuitisha.
Kweli.
Na kama haitishi chochote, si Mungu ataniambia hakuna kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Atasema hakuna lolote ya kumtendea. Na Yesu ndiye alikuwa anakuta hata wengine wamezama kwa magonjwa, hawataki hata kuitisha uponyaji. Anasema mimi nimewahurumia tu. We pona, amka, inua mkeka wako wenda. Lakini waliomjua walimwambia Mungu utapita hapa kama hujanitendea. Kama akina Bartimayo alikuwa anaambiwa nyamaza, wacha kumuita, utatuaibisha. Lakini tunaambiwa sauti ilipaaza zaidi na kumwambia wewe Yesu mwana wa Yese, si unihurumie?
Yes.
Maana alijua hataki apitwe na baraka zake na wokovu wake.
Amen.
Na aliona ama kuona macho yake alifunguliwa na akaona, kwa sababu ya hiyo juhudi ya kuelewa Mungu na kumtafuta kwa kweli.
Aliona.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho anaendelea na kusema, we should stop putting more of teachers in our lives. Put the relevant. Sisemi wanaonena neno ni wabaya. Neema ziko tofauti na wengine wanafundisha vitu nzuri. Fundishwa, lakini na mahali nafikanga unasema a a, wacha nisikie sauti hii.
Yes.
Hata usaingine unakuta wakati mwingine ni wa vita. Wengine wanajichanganyisha hata vita wajua watapigana namna gani. Wanatafuta waombezi, wanatafuta wenye maono, wanatafuta sijui wako na nini, waelekezwe ama waambiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mtu anachanganyikiwa. Hata wengine unakuta they have brought idolatry. Wameleta miungu badala kwa nyumba zao na familia zao. Ulikuwa kwa Mungu lakini sasa uliacha Mungu kaingia kwa vitu zingine because of desperation and because of knowing how to look for God. Maana nitasikia huko na mwombezi ako kwa nyumba pale, acha niende nipeleke shida zangu. Nasikia anaona, anaambiwa, hata shetani anajua, hata Mungu anajua.
Amen.
Na usisikie nikwambia Mungu hajaniambia, usikie ufikirie ati hatujui vile anatenda. We take it to God in prayer. Hata kama usikizi, hata kama uambiwi, amini Mungu naye muomba anasikia.
Amen.
Sisi ndio mara mingi hatusikii, lakini yeye anatusikianga. Hata unaposema na hata unapolia, oh my God, anasikia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na sisi kama tutakaa vile anataka, tutamuona.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 4 unasema, and they will turn their ears away from the truth and be turned aside to fables.
Amen.
Watafuata, masikio yao yatageuzwa na yatafuata hadithi za Abunuwasi. Nikikuja hapa nilete hadithi, not word, hadithi. Bwana Yesu apewe sifa. Hadithi hazina baraka, hata ikiwa ni ya kukusuru. Haki nakwambia kama ni kukuambia neno na ikupasue pasue uvunjike mbele ya Mungu, the better. Ndio wewe ulie iishe, mwambie Mungu nimelia ya kweli, nisamee, nihurumie, niponye, nibariki. Maisha isonge na mbele.
Amen. Amen.
That is the true and sincere heart which God wants.
Amen.
Na ndicho kitu ambacho Mungu anatufundisha na kutuambia tunahitaji tukajenge hiyo misingi yetu kwa hiyo neno ambayo tunaambiwa itakuwa adimu. Na wakati kama huu ndio unakuta watu hawajakuwa ndani ya neno la Bwana. Uongo ni mingi, wafundishaji wako, lakini wanafundisha theory zao.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani theory ama nitasema mafundisho ya chini ya ulimwengu, underground, ile inaitwa kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kama vile unaona kuna watumishi wameinuka na kuanza kuleta maneno contrary na neno la Mungu. Hiyo ndio tunasema mafundisho tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sitaki kutaja mtu, lakini mmeona controversial, au preachers controversial.
Amen.
Wengi wanafanya kuzimu. As in, they are not telling the sincere word and they are not explaining it the way it should be. Na ukiwa na roho ya Mungu, you are able to see na kusikia hapana, hii imeacha njia. Hicho chenye amefundisha hata kama sijaisikia mahali pengine, hata roho amekataa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kama sitakuwa na roho nitajua aje? Sema, na inakuwa hivyo. Nitaanza kufanya hivi kutoka leo. That's what is happening. Watu mkutano, si pastor ndio watu hii maneno nilisikia fulani akisema na nikaanza kufanya hivi. Nikaanza kwenda hivi. But who is saying the truth? Who is to help you and who is to destroy you? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
It is whom you choose to listen and the truth that you need to search. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So we need to know and understand that in the book Chapter 4 verse 11, it says, "This is the stone which was rejected by the builders, which has become the chief cornerstone." Na ndiyo anasema mstari wa 12, hiyo jina ndiyo jina pekee tumepewa hapa juu mbinguni, chini na hata kuzimu. Hiyo ndiyo jina imepeanwa yenye nguvu na mamlaka ya kukuokoa, ya kukubariki, ya kuleta utofauti kwa maisha yako. Na ndio tunaambiwa kama tutajenga maisha yetu ndani ya huyu Bwana, what is he not able to do? Ni nini Mungu wetu hawezi kutenda? Ni nini ambacho hajui kufanya? Miujiza yote tumeiona kwa neno lake kile amefanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo kama utasoma neno na uamini neno ambayo imeandikwa ni kwa ajili yako, kama utaamini pastor, neno imeandikwa ukaamini kile Mungu anaweza kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Because faith comes by hearing. Hearing pastor, hearing preachers, hearing teachers, and reading, hearing for yourself. Your faith will be amplified. Itaongezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo kama utajenga hiyo misingi kwa hiyo neno ya kweli, nakwambia hata ukue kwa wokovu miaka 30 ama 40 ama 50, itakuwa ni ya bure. Bwana Yesu apewe sifa. It will be all lost, sababu haitakuwa na faida kwako. Na ndiye anasema he became the chief cornerstone. Kama unataka mambo yako yaende vizuri, weka hiyo jiwe la pembeni kwa maisha yako. Wacha ikawe ndio msingi wako, ujenge kila kitu juu yako. Kazi, biashara, maisha, ndoa, watoto, weka huo ndio msingi. You never go wrong.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata wakati uende uwe mrefu namna gani, na ndicho kitu Daudi alisema, kutoka utotoni hadi uzeeni hajaona nini? Mwenye haki. Mwenye haki ni nani? Huyu anayetembea kwa njia iliyonyooka, anayetenda mapenzi ya Bwana, hakuona akiombaomba, akiona amepungukiwa, hata akikuwa hakuna cha ataitisha Mungu na analeta. Because it remains to be God throughout the generation, throughout the time. Na ndiyo anatuambia kama tutatembea kwa njia zake na hiyo neno ya kweli, kwa hiyo misingi, uzuri wake utaandamana nasi.
Amen.
Goodness and mercy shall overflow all days of our life. Not some days, not when I'm young, not when I was single, not when I was married, not when I... Maana saa ingine nakutanga wengine atatembea na Mungu akiwa msichana ama akiwa kijana. Akiokoka amepata Mungu mwingine. Mambo hata na Mungu hataki. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine anaanza kutafuta Mungu, anasema hey, uzee ndio una mashida mingi, acha nianze kutafutia Mungu hapa. So hii wakati mwingine ameishi bila kutaka Mungu na kuwaste maisha yake, lakini pia hata katika kuyoyoma kwa jua Mungu atamrehemu tu na mkubali, maana amefanya uamuzi. But we need to be serious about this. Tunainena kama mzaha, lakini it has costed us a lot. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaelewe kuwa tunahitaji huyu Bwana. Let's see 1 Peter chapter 6, 1 Peter chapter 2 verse 6 and 7. Petero wa kwanza sura ya pili mstari wa 6 na 7. Petero wa kwanza sura ya pili mstari wa 6 na 7. Therefore it is also contained in the scripture, behold, I lay in Zion a chief cornerstone. He is elect, he is precious, and whoever ama who believes on him will by no means be put to shame. Bwana Yesu apewe sifa. Whoever chooses to build on him, whoever accepts him, whoever walks with him, he will not be put to shame. And that is the glory of God. God is not saying that we be many of us that he may show his glory. He is saying whoever builds on him, his son, the precious stone, the elect, which was rejected from beginning, the one who holds the foundation of the earth. Maana alipokuwa ananena na Ayubu, naona Ayubu 38 mstari wa 6, anaulizana maswali na Ayubu na kumuuliza, ile jiwe ya pembeni imebeba haya yote unayoyaona, misingi ya ulimwengu, ya milima, ya bahari, ni nani? Na huyo ndiye ambaye ni mweza wa maisha yako na changamoto zako zote.
Amen.
Na ndio tunaambiwa you will not be put to Watu hawajasoma. I want to tell you, hata kama ni wachawi wa gani ama warogi wa gani, wameroga nyinyi, na muingize Mungu na mjenge ndani ya Mungu, mnaanza hapo na nuru itaonekana.
Yes. Yes. Amen.
Hata angalia kila mahali, hata vijiji ambazo zinagiza, hakuna Mungu, lakini Mungu atakapoanza kupenya kama ni boma moja, wataona tofauti.
Amen.
Hiyo ndio kunawiri. Mungu anasema tutakuwa kama miti iliyo kando ya mito ya chemichemi. All through ever there is goodness of God.
Amen.
Ukienda pande hii kuna uzuri, ukienda pande hii umezungukwa tu na wema na uzuri wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And that will only happen if you make the chief cornerstone be your pillar of your life, of your everything. Ya kazi yako, ya biashara, ya maisha, name anything.
Amen.
He said, tuliona Hebrews chapter 9. He is God who fills in everything. All. Ama ni chapter 2 verse 10 to 14. He is God who fills everywhere and everything. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni nini ambacho haingii? Matibabu wapi? Science ako ndani wapi? Anything and every, even God that we have not. Even when a new thing comes, you'll find God already did something and is the engineer of everything.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So therefore, to you who believe, is going to be precious to you, but to those who disobey, the stone which the builders rejected has become nothing. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hutaamini na utembee kukubali Bwana, itakuwa ni bure. So we need to build on the true word of God that we may live victorious. Victory is not about men. Hata kanisa utukufu wake si kuwa wengi, ni kutembea kwa utakatifu na kutenda mapenzi ya Bwana. We could be 10 or 20 and be more powerful than a church which is over 100,000 people. Because the presence of God is with everybody.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana tunapokuja zote tunajumuisha pamoja na Mungu anatenda.
Yes.
Maana unakuta hata kama ni mmoja anaweza haribu wengine zote. Jona alileta shida kwa watu wengi. Kwa dhambi zake. Na ndio walipompata amejificha walimwambia nini? Si wewe, watu wengine wanalilia Mungu, wewe nenda ulilie Mungu wako. Tunaweza kuwa tunaangamia hapa ni kwa ajili yako. Chapter 2 of Jonah, that is what happened. Na akatolewa pale akaenda kuita Mungu, omba Mungu wako. Tusiangamie, ni wewe tunaona ni wewe shida. Na alipoomba si walitulia.
Yes.
So we just need to be prayerful people. Tutembee kutenda mapenzi ya Bwana na tukaburudishwe na Bwana.
Amen.
Nothing good than the presence of God. Na mngejua vile utamu kwa ndani ya Mungu unakuwa. Mimi hata sijui hakuna kitu kingine nataka. Na ndio nasemanga hata kama ni bibi au bwana anainuka mbele yako, nasema kaa pembeni. It's not your God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Better be with God kuliko niachwe na Mungu. Bibi, my wife, eri aniache, Mungu asiniache.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini niache Mungu atanipea mwingine. Kwa sababu ya Mungu tapata mwingine, hata wewe the same way.
Yes.
Stop crying for yourself and worrying for yourself.
Amen.
God knows everything. Do what God wants of you and he will not frustrate you. Maana hata ninapofanya ile yake, hata kama bibi anakataa, nakwambia atashikiliwa na Mungu, si mimi. Mungu atamshikilia tu kama lazima akae hapo. Si mimi nimshikilie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata huyo Bwana atashikiliwa na, because you are anointed of God.
Mungu. Amen.
It's not about you to fight for you. He will fight for you because of what you are fighting for him. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini mahali pengine ikafika watu wasema hapana, basi wacha tuache Mungu, wacha nikupendeze ama nifanye hiki unataka. Now where are we heading to? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That is where we say no compromise.
Yes.
Wewe tenda kile unaona kinastahili, kesi baadaye.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So let be in the word. Nitaendelea kuwafundisha hiyo na kufundisha about the truth. Na katika hiyo ukweli tutaelewa umuhimu wake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because the truth is what is going to set us free. Kuna wakati mwingine tulijifundisha, ninamalizia. Kuna wakati mwingine tulijifundisha kuwa mahali kuna watumishi wa kweli wanapokuombea unafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Kama ni wa uongo, wanapokuwekelea mikono wanafanya nini? Kama umefungwa na nira na ilikuwa ni ya ubao, inakazwa, inakuwa ya chuma. Bwana Yesu apewe sifa. So badala ya kukombolewa unaongezewa shida zaidi.
Amen.
Endelea kukaa hapo. Umeenda unasema nina hizi mashida zinaongeza zaidi. That is what Ezekiel Jeremiah says. Enda usome 23 na 28. You know what God is saying about the true prophets and the false ones. Bwana Yesu apewe sifa.
Maana tunahitaji tuelewe, tuache tu kudanganywa na tuache kukimbia popote popote. Maana hata Paulo aliambia Timotheo usiekelewe mkono na kila mtu. Hata sisi tunaogopa, si kila mtu, hata kama kuna fire namna gani. Ah, wacha nichunguze na nielewe. Roho wa Mungu akiniambia you are okay to place your hand on me, na maana kitatolewa kile kizuri unacho, kiwekwe kingine, utabadilishiwa. Bwana Yesu apewe sifa. You must watch out and you must guard your heart properly. Maana hiyo si ya mchezo. Maana ni hao ananiambia uniondoe Mungu niingize kwa mashida. Sitaki shida. I know my God is sufficient and my God is everything. Bwana Yesu apewe sifa. Si Bwana alibariki neno lake.